Familia ya Suguta ambaye ni mdogo wa mbunge wa Tarime Vijijini John Heche imesema mazishi ya kijana wao aliyeuawa na polisi usiku wa kuamkia Aprili 27 akiwa mikononi mwao yatafanyika Alhamisi ya Mei 3 mwaka 2018 katika kijiji cha Nyabitocho, kata ya Mbogi, wilayani Tarime mkoani Mara. Akiongea na MCL Digital, mbunge wa Tarime John Heche amesema familia imeridhia hatua iliyochukuliwa na inaendelea kuchukuliwa na serikali kushughulikia jambo hilo.
Tulisubiri kuona huyu mtu anapandishwa mahakamani, na amepandishwa mahakamani na amesomewa shtaka linalomhusu. Lakini la pili, tulitaka haya mambo yawe wazi kwamba huyu kijana amechomwa kisu kwenye kituo cha polisi. Ni jambo muhimu sana kama waandishi mkalielewa hili. Hajachomwa kisu mtaani, hajachomwa kisu kwenye gari, amechomwa kisu kwenye kituo cha polisi. Na leo asubuhi kamanda wa polisi wa mkoa wa polisi wa kipolisi Tarime Rorya ametuthibitishia hilo kwamba huyu kijana amechomwa kisu kwenye kituo cha polisi na amechomwa kisu akiwa amefungwa pingu. Hata kwenye mikono yake ukienda kumuona mpaka sasa amekufa, bado kuna alama zile za pingu, mikono yote miwili inaonesha. Kwa hiyo amechomwa kisu akiwa amepigwa sana, baadaye akachomwa kisu na akaruhusiwa kwamba akimbie. Sasa tukio la kuruhusiwa akimbie akiwa na pingu, na yule aliyemchoma anamwamuru toka hapa, malengo yake mengine nyuma yake ni kwamba alitaka kumpiga risasi.
Ameongeza kuwa familia itaweka wakili wake kuhakikisha kuwa wanajiridhisha na mwenendo wa kesi hiyo.
Tukio kama hili katika historia, hata wakoloni hata makaburu hawakuwahi kumtendea mtu mweusi unyama wa kiasi hiki, kwamba mtu amekamatwa, amekubaliana na ukamatwaji wake, amefungwa pingu, amefikishwa kituo cha polisi akiwa amefungwa pingu, akachomwa kisu akiwa amefungwa pingu kwa nyuma, ameuawa kama mnyama. Na mimi niseme kama mbunge, na hili tukio sio la mara ya kwanza kutokea kwenye familia hii, polisi kupiga watu, alafu baadaye haya matukio yanageuzwa geuzwa, yanakuwa kisiasa, mtu amepiga mtu. Hili liwe tukio la mwisho, sio kwetu tu hapa, bali kwa Watanzania wote nchi nzima. Tunashukuru kwa mara ya kwanza, na hapa nimshukuru kabisa specifically kwa niaba ya familia ambayo tuko nao hapa, kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi Tarime Rorya, Henry Mwibambe, amekuwa mtu ambaye amesababisha mioyo ya watu hawa na watu wa Tarime kushuka, vinginevyo ingeweza kuleta matatizo makubwa sana. Na amesimama imara, hakupindisha hili jambo, amempeleka huyu bwana na jana ameshtakiwa kwa kesi namba PI 76. Kwa niaba ya familia niseme kwanza, kwa sababu huyu bwana anashtakiwa na jamhuri, na sisi kama familia tutaweka wakili wetu ili kuhakikisha haki ya huyu kijana wetu inalindwa. La kwanza hili. La pili, hatutaki fidia yoyote kutoka popote kuhusiana na tukio hili. Fidia pekee ambayo tungeipokea ni kwa kijana wetu kurudi, ambayo jeshi la polisi au serikali haina uwezo wa kumrudisha mtu ambaye tayari ameshakufa kwa uzembe wa kiasi kile.
Katibu wa ukoo wa Suguta, Chacha Heche, ameitaka jamii kuamini kuwa familia yao haina wazo lingine tofauti na la kumsitiri ndugu yao kwa heshima.
Kuna jambo ambalo limetokea kwamba familia haijakuwa tayari kupokea msaada wowote nje ya michango yake au nje ya jamii. Ni kwa sababu kuna watu ambao wamejitokeza kutaka kuutumia msiba huu kutaka kutengeneza manufaika binafsi ya kwao, ya kuchonganisha jamii yetu hii na serikali na jeshi la. Kuna watu ambao familia imewataja kwa majina ambao wametumika kudanganya umma wa Watanzania na jeshi la polisi kuwa hata sisi tuna mpango wa kuchoma vituo vya polisi na kufanya vituko vingine. Mambo kama hayo tunapenda waandishi wa habari mjue kwamba hayako hapa. Sisi tunaamini kwamba tumenyang'anywa mtu ambaye hawezi kulipwa kwa kuharibu kituo cha polisi, hawezi kulipwa kwa kuua mtu mwingine. Jambo lingine, tunapenda pia kupongeza watu pasina kujali itikadi ambao wametuma jumbe mbalimbali kwenye familia hii kama hawatafika. Familia inapenda kumpongeza ndugu Ridhiwani Kikwete, Wake ambaye ameitumia familia hii kuipa pole kama ujumbe kwa ajili ya kutupa pole. Ndugu Lazaro Nyalandu na watu wengine kama hao ambao waliguswa na msiba huu na kutuma taarifa zao ambazo zimetufikia. Kwa hiyo wanafamilia wamezisoma taarifa hizo na wameshukuru kwa sababu ndio binadamu wenyewe. Tusingependa pia kuona tukio hili linakuwa kama ndio kichocheo cha watu wengine kutengeneza ukosanifu kati ya familia hii na mtu mwingine awaye yote, jirani au taasisi yoyote au vyombo vyovyote vya sheria. Tunapenda kuhakikishia kwamba sisi tunaamini Mungu ana mambo yake ambayo yeye anaweza kuyaamua kuliko sisi. Kwa hiyo tunaamua katika ustaarabu kabisa kwamba ndugu yetu atafanyiwa matanga ya kiheshima na ambayo yanamstahili mwanadamu mwingine awaye yote.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa ukoo huo Mzee Wagesa Suguta amelaani kitendo hicho cha Suguta kufariki mikononi mwa polisi.
Tukio hili limelinganishwa na nilivyowahi kusikia zamani kwamba kuna wazungu waliwahi kukamata Mwafrika wakamfunga kwenye gari na kumburuza. Ndicho kitu ambacho naweza kulinganisha na tukio ambalo limejitokeza katika familia hii, kwa sababu kijana mdogo wa miaka 27, 28 amefungwa pingu, ina maana pale yuko katika usalama, alafu askari kiongozi anaenda anamchoma kisu kutoka nyuma, baadaye wanatafuta njia ya kuonyesha kwamba aidha yule mtoto, yani njia zile ni za kipumbavu, mimi nasema ni njia za kipumbavu. Kwa hiyo kwa kuwa RPC amekuja hapa na nimemruhusu akaongea na familia na wakahojiana masuala ya msingi na akatoa ahadi zake za msingi. Basi mimi siwezi kuamua masuala ya kifamilia, bali lile ambalo familia inanituma niwakilishe ndilo nitakuwa natamka. Kwa hali hiyo sisi tunajaribu kuangalia utaratibu, na kwa kuwa mbunge amesema swala hili liko kiserikali na tutapata wakili wetu wa kuangalia haki ya yule mtoto, basi ni kwa ujumla ni kwamba tuvute subira.
Suguta Chacha alifariki akiwa mikononi mwa polisi baada ya kudaiwa kuchomwa kisu mgongoni upande wa kulia na askari E1156 Koplo Marwa aliyekuwa kiongozi wa patrol ya polisi usiku wa kuamkia Aprili 27.